Nikitaka kwenda Mombasa nilale na wanaume, nitalala nao. You don't come and beat me, go beat your wife. There's a reason I'm not married. Sitakangi hiyo puzi ya wanaume. Umejaribu sana, utajua ujui. Nimepigwa nikafanana na mimi, yani I don't, yani sky nywele, yani manywele zangu zimetolewa. You guys, and I'm just 3 months pregnant. Imagine. Yani sisi madem tunakuanga washenzi sana. We have to teach these violent guys a lesson. I have never experienced this myself. Mi nasomanga hizi story. I'm in shock. My daughter has cried. She's still crying. Ati ushapata ball ingine. Huyo mwanaume ni mfatel. Who did that? Samidoh. Someone told him that I was seen in Mombasa with a man, as if my colleagues are all females. Look at my phone. Amechapisha phone yangu kwa bathroom. Ni kama simu iko na makosa. Tag jambazi. Ule anafikiria ati kulala na mwanamke ni kuown mwanamke. This is unacceptable. Ukipigiwa simu hata na driver wako, unalala na driver wako. Such nonsense. Unakuja kunipiga because I was working in Mombasa. Argument on the phone, on WhatsApp. I was in Mombasa with some man and I was at work. So he's just come to my house and beaten me up so badly, saying he'll and go to committee, that committee is made for men. This is what he has done to me. This is a black eye. I think another black eye. This is a punch, ngumi. Akiniita malaya, ati nilikuwa Mombasa na wanaume, ati nashindanga na wanaume. This is what Samidoh has done to me this evening. Akisema I'm cheating. Sijui nimemtusi kehe. Sijui nimpeleke mahali nitampeleka. Kama kuna mahali naweza mpeleka nimpeleke. And this is